Natumai ni mzima wa afya. Ombi langu kwako ni kuniazima usikivu wako kwa dakika chache tu ni kuwakilishie kitu. Mawazo ya wazalendo. Wenzetu Tanzania bara tayari gari limewaka, wamesafirisha senior akina Thomas Ulimwengu na kina Mbwana Ali Samatta hadi Ulaya. Wakasafirisha vijana wamefanya vizuri Ulaya na sasa wanaendelea kuzigonga muhuri passport za wanadada kwenda kukiwasha katika mataifa yaliyoendelea. Ni tofauti sana na huku kwetu. Kitathmini, Zanzibar tumefeli sana katika miaka hii ya karibuni kwenye masuala ya mpira wa miguu, si kwa upande wa wakubwa yani senior, na wala si kwa upande wa vijana. Huko katika soka la wanawake hatutakiwi kabisa kuzungumzia, maana ni mapyoro matupu. Licha ya kuwa tunapata story kutoka kwa wakubwa zetu wakituhadithia enzi za Small Simba na Malindi ya marehemu Naushad, ndipo tunapopata maswali zaidi ya kujiuliza, enzi hizo wao walifanikiwa wapi na sisi tumefeli wapi? Je, uongozi wa FA ni mbovu? Je, uongozi mbovu wa vilabu? Je, ni uhaba wa kula kwa wachezaji wetu? Je, ni usimamizi mbaya wa makocha na kutokana na weledi katika kazi zao, au ni uhaba wa wadhamini na rasilimali fedha? Kinachotuumiza zaidi ni kuona ligi kuu Zanzibar tena yenye udhamini pembe zote msimu huu hadi upande wa Ball Boys, ila tunakosa wawakilishi wa kutuwakilisha taifa la ligi ya Zanzibar katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na kubaki na Feisal Salum Feitoto kama nuru yetu ya furaha katika mapaji yetu ya uso. Kama wadau wa mpira, ipo haja ya kuliangalia hili na kwa upana sana. Ni mimi Swale Shrimp wa Nyanga.